Bana, karibu tena kwenye kipindi chako namba moja hapa nchini Tanzania kwa sasa, kinaitwa Container, na mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye Container nimekuletea mrembo ambaye ameonekana kwenye wimbo wa Diamond Nitafanyaje. Ni mrembo ambaye ameonekana machachari kidogo na jiji limeanza kutikisika, watu wanajiuliza alikuwa wapi, nani? Kaa hapo, twende pamoja ili uweze kumfahamu. Mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Fresh.
Kwa mzuka?
Fresh kabisa.
Wabongo wanaulizaga yaliyomo yamo
Yamo.
au vipi?
Ndio.
Natamani kufahamu kwanza jina lako.
Mimi naitwa Suhaila. Yes.
Ni mtoto wa mzee nani?
Deogratias.
Na ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Mtoto wa kwanza.
Okay.
Yeah.
Natamani kuifahamu kwanza tena elimu yako.
Mimi nimesoma mpaka form 5, lakini baada ya hapo kidogo kuna mambo yalitokea nikaishia hapo.
Natamani kuyajua hayo mambo yaliyotokea kuishia form 5.
Mambo kidogo ya kifamilia. Yes.
Ulishindwa kulipiwa ada?
Sio swala la ada, lakini ni mambo kidogo binafsi zaidi ambayo siwezi kuweka kwenye public.
Lakini wewe saizi ni kioo ambayo watu wengi wanakuangalia. Goma limeenda sana mpaka limetoboa kwenye nchi nyingine. Watu wanajiuliza form 5 kwa nini akashindwa kuingia form 6? Labda kwa uchache tu, kwa sababu kuna mtu mwingine anatamani kuwa kama wewe.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.